Yeah, kuna mambo mengine kama hivyo nilivyokuambia, nafanya kazi na pia nashiriki kwenye movie za Vade.
Asante sana. Nitakuomba kidogo simu yako uiweke vizuri, sababu naona kama vile inakatakata kidogo. Sijui kama ni kosa ya mitambo huku au aje, sijui. Mpendwa msikilizaji, kama unavyosikia kwa sasa mambo yamekatika kidogo, lakini dada yetu tena tunamtafuta bila shaka kabisa.
Hello?
Pole sana kabisa, mitambo mambo ilikuwa yamekatika, lakini hakuna shida. Nilikuwa nimeuliza tu dada kama, na ni kweli ulisema unafanya kazi hapo Denmark, na tuseme tangu ufike hapo Denmark, movie ngapi umeshawahi kucheza na watu wa hapo Denmark, tukimaanisha Vade Production au company nyingine yoyote ile?
Yeah. Oh, ni hapa Denmark nimecheza na Vade Production, nimecheza movie moja tu ambayo bado haijatoka, lakini nafikiri soon itakuwa iko hewani.
Asante sana. Na movie hiyo kabisa unaweza ukawaibia wasikilizaji kwamba inaitwa, jina la movie ni jina lipi?
Ah, siwezi kusema zaidi, nafikiri itakuwa iko chini ya carpet.
Yaani mashabiki pole sana kwa sababu
Itapokuwa tayari wataiona, watapata tu kujua, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu mimi sio msemaji mkuu.
kabisa. Linaeleweka kabisa dada Sanura, lakini tumeshukuru sana.
Yeah.
Na tuseme kwamba baada ya movie hiyo kuna mpango wa movie nyingine kusema hizi siku zijazo, au ndo nasema sasa hiyo ndo ya mwisho?
No, kuna movie nyingi tu bado wanahitaji nicheze nao.
Asante sana dada Sanura. Sasa hebu nikiulizia kidogo kwa nikiulizia kama vile sijui kama nitaingia private, utanisamea, utasema kama ni private, lakini nimeuliza kama una familia.
Yeah, na familia, yani sijui ni familia vipi unavyouliza hiyo, kwa sababu ninavyojua familia ni yani nina watoto na watoto wangu au na mume. Mi niko single, lakini na watoto.
Ehe, una mume, una watoto, yote tu.
Sina mume, naishi mwenyewe na watoto wangu.
Aya, asante sana. Watoto wako wote wako hapo Denmark, tuseme hivyo.
Yeah, wako hapa Denmark.
Sasa dada, imekuwa wana hali kabisa ya maisha hapo inaendeleaje kuhusu watoto ambao wanatoka Tanzania na wanasema pia lugha ya hapo Denmark au inakuwaje?
Yeah, wanasema lugha ya hapa kwa sababu wanakwenda shule, yani ni lazima watoto waende shule, kwa hiyo lazima tu wataongea lugha ya hapa. Hamna Kiswahili, ni Kidenish.
Kabisa kabisa. Hamna Kiswahili ni kweli. Sawa, sasa dada Sanura Jafari, najua tukirudi Tanzania kidogo tuseme kwamba movie ngapi au tuseme wasanii wangapi umeshawahi kucheza nao movie Tanzania ambao wale wanajulikana zaidi sana huko Tanzania?
Nimecheza na wasanii kama nimecheza na wasanii, nimecheza na marehemu Steven Kanumba, nimecheza na Aunty Ezekiel, nimecheza na Mona Lisa na Suzana Lewis Ngatwika, nimecheza pamoja na Pacho Mwamba.
Naona kabisa ni kweli umecheza na wasanii wakubwa. Na kwa tukianza kwake marehemu wetu Steven Kanumba, ni picha gani ambayo mmecheza wote pamoja?
Ni Young Billionaire.
Young Billionaire. Sasa najua watu wote wameshasikia ukisema Young Billionaire kila mtu anaanza kuwaza nafasi gani huyo dada yetu amecheza.
Yeah. Yeah, nimecheza ile na mimi ndo nilifanya makeup kwenye hiyo movie.
Aha. Asante sana dada Sanura Jafari, na ulisema na ni kweli tena umecheza na Pacho Mwamba pia na ni kweli kwenye Young Billionaire alikuwa huko Pacho Mwamba.
Kwenye hiyo film ndio tulicheza na Pacho Mwamba na Aunty Ezekiel na Kanumba.
Kabisa. Na ilikuwaje kabisa dada? Yaani unaonekana kabisa vigezo vyako ni vizuri kuchaguliwa mpaka na Kanumba kwamba marehemu samahani, ili uende ukacheza naye picha. Imekuwaje kabisa mpaka wewe tu?
Ah.
Marehemu Kanumba ni mdogo wangu.
Mhm.
Ni mdogo wangu, yani nikisema mdogo wangu sio kwamba yani tumezaliwa tumbo moja. No.
Aha.
Marehemu Kanumba ni family friend, yani wazazi wake na wazazi wangu ni marafiki.
Mhm.
Unaona? Na mimi ni mtu wa Shinyanga upande wa babangu, kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana, yani tuliishi vizuri, yani sijui hata niseme nini.
Kabisa.
Maanake mimi na Kanumba yani sijui hata niseme nini.
Asante sana.
Kakaangu kabisa, yani sio wa damu, lakini unajua kuna udugu ule wa kushibana.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo mimi na Kanumba ndio tuko hivyo, kwa sababu hata ukiangalia siku zile amesafiri kwenda Marekani, amefikizia kwetu, yani kwa sister wangu.
Mm. Aha. Kwani sister yako pia yuko Marekani kama navyoelewa?
Ya, anaitwa Sharifa Kalala, na ndo alompa mwaliko na ndo alokuwa anakaa kwake kila kitu. Na ndo kwa sababu sister yangu ana mtoto wake anaitwa Farida Kalala ambaye anacheza movie kule Marekani.
Mhm. Kabisa. Asante sana kabisa.
Yeah.
Sasa dada Sanura Jaffari, najua kweli kiukweli tuseme tumeshukuru kwanza kwa kupata kwa leo, kwa sababu ilikuwa kashida shida kidogo hivi, we mtu wa mabusiness business every time.
Amna, nilikuwa nimesafiri kidogo.
Mhm. Asante sana kabisa. Sasa tukirudia kwa mambo ya filamu, sijui watu wa VAD Production ambao nasema hapo walikupokea kivipi? Mapokezi yalikuwaje?
Kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri, nilifurahi sana. Yaani nawashukuru sana watu wa Vadifin, especially Resource Babingwa,
Mhm. Aha, aha.
Mchozi, Tatu, Selembe na wengine wengi, yani siwezi kuwataja wote kwa sababu ni wengi, lakini wote ambao tulikuwa tumekutana pale, Devota Alfred, yani nawashukuru kwa kweli, walinipokea vizuri,
Mhm. Mm.
yani ndio kama hivyo.
Poa sana kabisa. Sasa sijui unaona aje kutumia kazi na hao watu.
Kwa hiyo napenda
Samahani, endelea kwanza nisikukate.
no, endelea tu.
Oh, nimeponea chupuchupu, yaani hilo swali limeenda, pole sana. Lakini unaona aje sasa kutumika kazi na VAD tuseme ni kweli, hebu tuseme kitu kidogo. Kiukweli kabisa huwa tunauliza watu au wasanii wengi wamekupokeaje, na wanasema wametupokea vizuri, au tuseme kwamba haya mapokezi yameshakuwa ndo maneno ya kusema kila wakati wamekupokea vizuri, hata kama hawakukupokea vizuri.
Hapana, kwa kweli mimi kwa kweli walinipokea vizuri, walinifurahia, yani walifurahia kila kitu nilipofika pale.
Mhm.
Tulipokuwa tuna act movie, yani kulikuwa kuna vituko vingi, maana nilikuwa nafanya vichekesho pale, yani walifurahia kwa kweli mpaka siku naondoka nimefika huku, lakini bado walikuwa wananiandikia tu, yani tumekumisi sijui nini, unaona.
Mhm. Mm. Mm.
Tatu Vumi walikuwa wanajaribu kuniandikia, yani ile yani tunawasiliana, lakini kila siku wananiambia tumekumisi nini nini, vitu kama hivyo. Resource kila siku wananiandikia. Kwa hiyo yani na uhakika yani walifurahi na mimi nilifurahi.
Mm. Asante sana kabisa. Yaani hiyo ni habari nzuri kwa wapenzi wa filamu wanaojua mambo kama hayo. Lakini tukiangalia vizuri sana, wewe wakati ulikuwa Tanzania, kutoka kwako Tanzania kuja hapo Denmark, ilikuwa ni lengo la kushoot movie au ilikuwa ni lengo kwanza la kuja kutumika kazi? Nikijiuliza.
Hapana, mimi nilikuja hapa, nilikuwa nimekuja hapa nimeolewa.
Mhm.
Nimekuja Denmark kwa kuolewa.
Okay. Kwa hiyo tukitaka kumaanisha kwamba hapo Denmark wewe hauchomoki, wewe ushakuwa wa Europe tuseme hivyo.
Hapa kuchomoka na hamna tena, imeshatoka.
Ah. Pole sana, nitamwambia bwana tuseme wani Auntie Ezekiel pamoja na Pacho Mwamba, pole sana kwa sababu amepoteza msanii, ameshakuwa Europe.
Hapana, kwa sababu hata huko Tanzania nilikuwa sio ile, yani kwa sababu nilikuwa yani ile sipendi sana ile kuweki, kwa sababu nina kitu fulani kama yani mwanzo nilikuwa kama nina aibu fulani, lakini nashukuru Kanumba alijaribu ile kunivuta na kunifanya niweze Kucheza movie, kwa sababu alikuwa kila siku alikuwa ananiambia, maana tulikuwa tukikaa wote, saa ingine ananiambia, "Dasanura, wewe uko kama comedian, sijui nini, unajua unaweza ukacheza movie hivi na hivi," vitu kama hivyo, unaona.
Mhm. Mhm.
Na kweli mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nikikaa naye, yani tunachekeshana nini nini, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajiona naweza, lakini sio yeye tu, kwa sababu hata nilivyokuwa mdogo mamangu mzazi alikuwa akiniambia, kwa sababu mara nyingi nilikuwa namuigilizia igilizia vitu, naiga Wahindi wanavyoongea, naiga sijui vitu gani, unaona, vitu fulani fulani tu.
Mm.
Yani mamangu akaniambia, "Wewe yani unafaa kabisa kuwa comedian." Tena akawa ananitania, ananiambia, yani wewe ungekaa na Majuto naona mngependeza."
Mm.
Vitu kama hivyo.
Wala sana Majuto anajulikana.
Kwa hiyo na yani comedian ziweza sana kuliko hata movie.
Yeah. Kweli kabisa. Na sijui nimeona, nimeshawahi kuona, sijui kama ilikuwa kwenye YouTube pale ambapo ulikuwa unafanya kama majaribio ya filamu hapo hapo Denmark. Sasa tukacheka sana kuona ni kweli kazi unaiweza.
Ya madame, ya madame
Eh?
ile ambayo nilicheza kama madam na wakati.
Hiyo umecheza kama madame hapo hapo Denmark. Tumeiona, alafu tukacheka sana tukasema kweli kweli huyo dada anaweza kazi. Sasa mimi nashangaa kusema wewe una aibu. So hiyo aibu ilifichika siku hiyo.
No, yani siku kama hivi kuongea kwenye live hivi, yani kufanyiwa interview, yani kwa kweli huwa nakuwa muoga sana, lakini kwenye kuact yani sina aibu kabisa.
Mm. Au dada yetu unakuwaka na aibu sababu tuna labda kuna maswali mengine ya ajabu ajabu unaweza kaulizwa.
Yeah, unajua tena watu wa radio mara nyingi kunakuja maswali mengine yani hata jinsi ya kulipokea uliwewe.
Pole sana, pole sana. Pole sana kabisa. Sasa tukisema nimesikia au tumesikia kutoka kwake tena nani yule Lucy Komba.
Asante.
Ehe, Lucy Komba anakuja hapo Denmark again. Anakuja kushoot movie pamoja na wewe au anakuja tu kushoot movie pamoja na wasanii wengine wa VAD Production au kuna habari nyingine kuhusu hayo?
Kwa kweli hayo, yani kwa kweli habari za Lucy Komba mimi sijawahi kuzisikia, unaona, kwa sababu sina mawasiliano naye wala sijawahi kuonana naye.
Mm.
Kwa hiyo sijui, labda anakuja kushoot kwa watu wengine, lakini kwa mimi sijui nisemaje.
Nitashukuru sana na
Yani hatujakuwa pamoja kushoot movie mimi na yeye.
kabisa kabisa, imeeleweka kabisa. Na sijui sasa dada yetu Sanura Shako utatuambia nini kuhusu vitu ambavyo mashabiki wanaweza wakasubiria kwa mwaka huu mpya wa 2014 kutoka kwako wewe.
Mashabiki wangu, yani napenda tu kuambia kwamba wakae mkao wa kula.
Mm-hmm.
Kuna vitu vizuri vinakuja kutoka Vade Production.
Asante sana kabisa kutoka VAD Production.
Soon vitakuwa mtandaoni. Yeah.
Aha. Na sasa kuna na ni kweli wewe kama ulivyosema ulikuwa mtu ambaye mambo ya filamu haikuingia, lakini sasa ni kweli umeona kama kipaji chako umekigundua. Sasa watu ambao wana bado ndo wangali wanaanza, wao wanapenda kabisa kuigiza, kitu gani wanaweza wakajifunza au wakafanye ili waendelee kufanikiwa kwa kile wanachotaka? Utawaambia kitu gani?
Naambia tu wasiwe na aibu, wajaribu tu yani wajaribu tu kama hivyo mimi
Mm-hmm.
nilivyoambiwa na Kanumba, unaweza, unaweza, na mimi mwenyewe nikajaribu nikaona kumbe naweza. Kwa hiyo na wao nawaambia wasikate tamaa, wajaribu tu
Mm-hmm.
ndio kama hivyo kujiendeleza na kufanya vitu kama hivyo.
Mm-hmm.
Yaani wasiogope wala kukata tamaa wala nini, kwa sababu kila kitu mtu ukiweka bidii basi utaweza.
Mm-hmm. Kabisa. Na kuhusu wewe ambaye unatumika kazi na filamu, sasa kabisa huo muda unaupata wa kwenda kwenye kazi tena kwenda kwenye mambo ya filamu, sababu najua ni kazi ngumu tena kushoot movie.
Ya, muda naupata kwa sababu tunakuwa tunafanya siku za weekend, unaona, au kama mtu una likizo, sasa kunakuwa na likizo zingine wiki moja, wiki kama hivyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hizo chance ndio tunazitumia kufanya hizo filamu.
Kabisa.
Na kwa sababu mimi ninapoenda kufanya filamu ni kidogo inakuwa mbali na huko walipo wenzangu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inabidi ndio mpaka hizo weekend au siku ambazo niko feria ndio Likizo yani.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio inakuwa ni
Pole sana. Sasa dada, najua kuna swali msikilizaji ambaye ni shabiki tena wako anauliza kupitia Facebook akisema kwa nini kwenye tasnia ya filamu kuna mgawanyiko mkubwa sana ukiangalia hapo Tanzania? Kwa nini zaidi sana ni hivyo?
yani, nifafanulie, sijaelewa mchanganyiko wa vitu.
Ya, wanataka kumaanisha kwamba ukiangalia